Kama mjuavyo, nchi yetu licha ya kwamba ina watu wa imani za dini tofauti, lakini siku zote tumekuwa tukishirikiana nyakati za dhiki na raha. Tumekuwa tukiishi kama ndugu ama watu wa familia moja. Ni jambo la kawaida kukuta kwenye familia zetu baba Muislamu, mama Mkristo. Binafsi nakumbuka zamani nikiwa mdogo, ilikuwa tukitaka kuchinja kuku au mbuzi ama ng'ombe, tulikuwa tunatafuta Muislamu atuchinjie. Ni kutokana na utamaduni huo uliojengeka miongoni mwa Watanzania. Leo nimeguswa kutoa sadaka yangu kwa ajili ya futari kwa ndugu zetu wenye uhitaji. Natoa mchele, sukari tani 3 na tende. Kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi cha toba. Ni kipindi cha kutenda matendo mema na kujizuia na vitendo viovu. Hivyo basi, namwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema azikubali funga zenu na kuwalipa malipo stahiki. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwasihi ndugu zangu Waislamu, mnapoendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, msisahau kuliombea taifa.
China leo ni vibarua wa Jakaya Mrisho Kikwete. Wamekuja hapa wafanye kazi hii, barabara hii waimalize kwa kipindi kilichowekwa, kwa usimamizi uliowekwa, kwa kiwango kinachokubalika, ili barabara hii wananchi wa Uyovu, wananchi wa Runzewe na wananchi wa Tanzania nzima waitumie katika kufanya biashara na kuimarisha maisha yao. Uliahidi Mheshimiwa Rais kwamba ni maisha bora kwa kila Mtanzania. Wapo waliofikiri utakuwa unawagawia hela, lakini ukweli unathibitika kwa kuwatengenezea miundombinu. Unapoleta umeme, unapoleta barabara za lami, unaposhughulikia wachimbaji wadogo wadogo, unapotafuta fedha kwa ajili ya maji, unapoleta amani yao na watu wote wakaishi kwa amani, hayo ndiyo maisha bora kwa kila Mtanzania. Hakuna kiongozi duniani ambaye atakuja awe anawapa hela mfukoni. Hata kwenye maandiko matakatifu yanasema, na asiyefanya kazi na asile, na asipokula maana yake atakufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza sana kwamba ulitembea Tanzania nzima ukiwaeleza Watanzania ukweli, ukiwaeleza Watanzania kwamba maisha watayapata kwa kufanya kazi, ukiwaeleza Watanzania kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba huduma muhimu ambazo zinahitajika unazifanyia kazi. Na moja ya huduma za leo ni ujenzi wa barabara hii. Barabara hii umekuja kuizindua wewe ni kwa sababu wewe ndio umetafuta fedha za kuiweka. Inawezekana wapo walioahidi kwamba wataleta barabara za lami. Kama waliahidi, ukweli leo watauona watu wa hapa kwamba ahadi ya mkweli ni yule anayekuja kuzindua barabara. Ninashukuru hapa kuna mheshimiwa mbunge Profesa, ni mbunge mwema sana, ni mpole, tunashirikiana naye, ni jirani yangu kutoka Bwanga kwenda Runzewe ni jirani Ketebu nani ndo ni mchapakazi. Lakini niseme kwa ukweli, Mheshimiwa Profesa Kahigi ni mtekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaweza nikasema hapa kwamba inawezekana sura yake ni Chadema, lakini moyo wake ni CCM. Ninampongeza na ndiyo maana amekuja hapa kukupokea wewe Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa taifa hili, lakini pia Mheshimiwa Rais unayeongoza vyama vyote. Wewe ndio mwenyekiti wa kweli, wengine wanafuatilia. Wanafahamu wananchi wa Bukombe, hata mtu anapokwenda kuoa hawakosagi wasindikizaji. Bariho bangi bakwihakura surubare, bariho bangi bakutegereka giki lyatole lipehi. Lakini wewe Mheshimiwa Rais, Tunakupongeza kwa sababu ni msimamizi wa maendeleo ya Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, bila kubagua itikadi zao, bila kubagua hata dini zao. Mheshimiwa Rais, tutakukumbuka katika taifa hili. Ni bahati mbaya tu Mheshimiwa Rais, wewe ndiye huwa unatoaga nishani, na sijawahi kuona mtu ambaye anatoa nishani akajipa yeye mwenyewe nishani. Lakini pangekuwa na uwezo huo, ungejipa nishani wewe mwenyewe ya uchapakazi katika kujenga barabara za Tanzania. Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka Isaka hadi Ushirombo yenye jumla ya kilomita 132 ilikuwa imeanza kuharibika haribika. Umetafuta fedha, imewekewa risiring na kazi iko kwenye hatua za mwisho. Umeme, unapoleta barabara za lami, unaposhughulikia wachimbaji wadogo wadogo, unapotafuta fedha kwa ajili ya maji, unapoleta amani yao na watu wote wakaishi kwa amani, hayo ndiyo maisha bora kwa kila Mtanzania. Hakuna kiongozi duniani ambaye atakuja awa anawapa hela mfukoni. Hata kwenye maandiko matakatifu yanasema, na asiyefanya kazi na asile, na asipokula maana yake atakufa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, sisi tunakupongeza sana kwamba ulitembea Tanzania nzima ukiwaeleza Watanzania ukweli, ukiwaeleza Watanzania kwamba maisha watayapata kwa kufanya kazi, ukiwaeleza Watanzania kwamba jukumu la serikali ni kuhakikisha kwamba huduma muhimu ambazo zinahitajika unazifanyia kazi. Na moja ya huduma za leo ni ujenzi wa barabara hii. Barabara hii umekuja kuizindua wewe ni kwa sababu wewe ndio umetafuta fedha za kuiweka. Inawezekana wapo walioahidi kwamba wataleta barabara za lami. Kama waliahidi, ukweli leo watauona watu wa hapa kwamba ahadi ya mkweli ni yule anayekuja kuzindua barabara. Ninashukuru hapa kuna mheshimiwa mbunge Profesa, ni mbunge mwema sana, ni mpole, tunashirikiana naye, ni jirani yangu kutoka Bwanga kwenda Runzewe ni jirani, Ketebu nani ndo ni mchapakazi. Lakini niseme kwa ukweli, Mheshimiwa Profesa Kahigi ni mtekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ninaweza nikasema hapa kwamba inawezekana sura yake ni Chadema, lakini moyo wake ni CCM. Ninampongeza na ndiyo maana amekuja hapa kukupokea wewe Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa taifa hili, lakini pia Mheshimiwa Rais unayeongoza vyama vyote. Wewe ndio mwenyekiti wa kweli, wengine wanafuatilia. Wanafahamu wananchi wa Bukombe, hata mtu anapokwenda kuoa hawakosagi wasindikizaji. Bariho bangi bakwihakura surubare, bariho bangi bakutegereka giki lyatole lipehi. Lakini wewe Mheshimiwa Rais tunakupongeza kwa sababu ni msimamizi wa maendeleo ya Watanzania wote bila kubagua vyama vyao, bila kubagua itikadi zao, bila kubagua hata dini zao. Mheshimiwa Rais, tutakukumbuka katika taifa hili. Ni bahati mbaya tu Mheshimiwa Rais, wewe ndiye huwa unatoaga nishani, na sijawahi kuona mtu ambaye anatoa nishani akajipa yeye mwenyewe nishani. Lakini pangekuwa na uwezo huo, ungejipa nishani wewe mwenyewe ya uchapakazi katika kujenga barabara za Tanzania. Mheshimiwa Rais, barabara ya kutoka Isaka hadi Ushirombo yenye jumla ya kilomita 132 ilikuwa imeanza kuharibika haribika. Umetafuta fedha, imewekewa risiring na kazi iko kwenye hatua za mwisho.